Mimi naitwa Gerard Wilson Ruiza, ni mwakilishi wa baraza la wazee la wilaya kwenye baraza la madiwani. Katika kikao chetu cha baraza la wazee tulichokutana leo hii, pamoja na mambo mengi ambayo tumezungumza kuhusiana na wazee, lakini tumeona umuhimu tutoke na tamko moja kuhusiana na serikali yetu. Nimesimama hapa mbele kwa niaba ya baraza la wazee la wilaya kwanza kumpongeza rais wetu mpendwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika nchi hii. Mheshimiwa amekuwa akipambana usiku na mchana kutetea nchi yake, kutetea watu wake, kupambana kwa kila hali, kupambana na uchumi na kuboresha hali za Watanzania. Tunampongeza sana na tunaomba Mungu aendelee kumtia nguvu na afya njema akamilishe mapambano haya. Katika kipindi cha miaka 5 ambayo anaikamilisha sasa, Mheshimiwa amefanya kazi kubwa sana. Ametupa elimu bure watoto wetu. Sasa hivi kila mtoto ana fursa ya kwenda shule bure, kitu ambacho hakikuwepo katika miaka iliyopita. Lakini pia hata mikopo kwa watoto wetu ambao wanaenda kwenye vyuo, kiwango cha mikopo kimeongezeka na watoto wanaweza wakaenda vyuoni wakasoma pasipokuwa na matatizo yoyote. Hili tunampongeza sana kwa sababu ametuokoa sisi wa Tanzania. Amepambana kiuchumi. Sio siri, hakuna Mtanzania ambaye hajui kwamba nchi yetu sasa iko mbele, iko juu kati ya nchi za Afrika. Nafikiri Tanzania iko katika nafasi ya juu kutokana na uchumi wake kukua. Amepambana kukamata madini, tumesikia makinikia, tumesikia pembe za ndovu na mambo mengi ambayo ameyazuia. Haya ndiyo yalikuwa yanafanya nchi yetu tunaendelea kuwa maskini, lakini kumbe Tanzania yetu ni nchi tajiri. Amezuia hivi vitu vyote na uchumi wetu wa nchi sasa unapanda. Tukiangalia miradi ambayo ameianzisha, amefufua viwanda ambavyo vimekufa, lakini pia ameanzisha viwanda vingine vipya. Na viwanda hivi ameongeza ajira kwa watoto wetu. Bidhaa nyingi ambazo zinazalishwa vinaweza vikapatikana hapa nchini kwa gharama nafuu. Tumeshuhudia amejenga SGR, amejenga miundombinu, barabara kila kona. Pamoja na mvua zilivyokuwa kubwa mwaka huu, lakini hakuna sehemu ambapo Tanzania hakupitiki. Tumeshuhudia daraja likivunjika asubuhi, jioni limejengwa. Tuseme nini kama sio rais wetu? Amefanya kazi kubwa. Tumeshuhudia madaraja, tumeshuhudia umeme, amejenga mabwawa makubwa ambao baada ya mwaka huu tutakuwa na umeme wa kutosha. Kwa hiyo Watanzania tutaweza kufanya kazi kifua mbele pasipokuwa na matatizo ya umeme. Lakini tukiangalia usafiri wa anga, amenunua ndege. Sasa hivi ni ndege nyingi, kitu ambacho hakijawahi kuwepo Tanzania yetu hii. Na hizi ndege amezinunua kwa fedha yetu ya Kitanzania, wala sio mikopo. Tutakuwa hatuna shukurani sisi wazee kama hatutampongeza rais wetu kwa kazi hii kubwa anayoifanya. Lakini tukiangalia upande wa afya, hospitali zimeboreshwa, madawa yapo. Sasa hivi wazee, karibu kila mzee ana kitambulisho cha kutibiwa bure, kitu ambacho hakikuwepo. Sisi wazee tunashukuru sana, tunampongeza sana rais wetu kwa juhudi hizi anazozifanya kutujali sisi wazee. Maana akitujali sisi wazee na watoto wetu afya zao zitakwenda vizuri. Tunamshukuru pia kwa kuboresha vyama vya ushirika. Vyama vya ushirika sasa hivi wakulima Wanaweza wakauza mazao yao kuanzia katika maeneo ya mashamba yao walipo. Bei nzuri, tumeshuhudia korosho, tunashuhudia wanaolima pamba, tunashuhudia karibu kila zao. Hakuna mkulima yeyote ambaye anaweza akauza akalima alafu akakosa soko. Mazao yote yananunuliwa na yananunuliwa hapa hapa nchini. Serikali inanunua kwa bei nzuri kuliko ile bei ya walanguzi ambao watu walikuwa wanakuja wananunua mazao yetu kwa bei ndogo, alafu mkulima anabaki maskini. Lakini sasa hivi karibu kila mkulima anatembea kifua mbele. Vita tuliyokuwa nayo sasa ya ugonjwa huu wa corona, tumeshuhudia Mheshimiwa Rais akisimama kifua mbele. Kwanza ametutoa hofu sisi wa Tanzania kwamba corona ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Kwanza walikuwa wanasema wazee, sisi ndio tutakuwa wa kwanza kufa. Naona kwamba corona ikitupata sisi ndio tutakuwa wa kwanza kwa sababu kinga za miili yetu zimekuwa chini. Lakini Mheshimiwa Rais amelikemea hilo na sisi wazee tumeona. Naona alivyotusimamia, na corona sasa ipo, sio kwamba haipo, ipo. Lakini tunafanya kazi, tunatembea, tuko huru, nchi yetu haijafungwa kama nchi za wenzetu walivyofungwa. Lakini Mheshimiwa Rais amesimama kidedea na Watanzania ili kwamba tuweze kuendelea kufanya kazi, kuchapa kazi, tuinue uchumi wetu. Tunashuhudia nchi za wenzetu, majirani zetu waliofungiwa, wengine wanaandamana, wengine wanatukana kwenye mitandao na nini, lakini Tanzania imekuwa ni nchi shwari. Hakuna matusi, hakuna maandamano, kila mtu anafanya shughuli zake, hakuna njaa, hakuna tatizo lolote. Tunampongeza Rais kwa maono makubwa ambayo ameona katika nchi yetu hii. Tunampongeza pia kwa kukumbuka enzi. Maana pamoja na kutii masharti ya Wizara ya Afya jinsi ya kupambana na ugonjwa huu wa corona, lakini Mheshimiwa Rais amekumbuka enzi. Ametuambia pamoja na njia hizo tusisahau kutumia njia mbadala. Kuna kujifukiza, kuna kutumia pilipili, kuna nini. Hivi vyote ameruhusu. Na Watanzania wanapotumia hivi vitu mbadala, afya zetu zinazidi kuimarika, miili yetu inaendelea kuimarika. Sasa Rais tunampongeza kwa kututia moyo, kwa kutuelekeza, na wasaidizi wake wote chini yake wamekuwa mstari wa mbele wakitufuatilia, wakituelekeza, na mpaka kufikia dakika hii tunaamini corona itaondoka. Nichukue nafasi hii kumpongeza Rais na kumtia moyo kwamba aendelee na mapambano, asisikie vitisho vya mabeberu, asisikie vitisho vya wapinzani, kwa sababu wapinzani nia yao ni kwamba ashindwe. Lakini tunaamini kwamba hawezi kushindwa, na sisi tuko pamoja naye, na sisi tuko nyuma yake. Tutaamini, tutahakikisha kwamba corona tutaishinda na uchumi wetu utaendelea, hakuna tatizo.
Jina langu naitwa Veronica Shedrack Mvuyekule. Mimi ni katibu msaidizi wa baraza la wazee wilayani kwetu hapa Dodoma. Kwa kweli kama alivyotangulia kusema mwenzetu, sisi wazee tunafarijika sana kwa kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaendelea kuifanya. Kwa hiyo ni ombi letu kwa nchi nzima na kwa viongozi mbalimbali ambao wamepewa mamlaka katika nyadhifa mbalimbali kushikamana na rais wetu, kusikiliza na kumshauri yale yaliyo mema ili nchi yetu ya Tanzania iendelee kuwa nchi ya amani. Kwa kweli sasa hivi tunaona amani. Mambo mengi yamerekebika, mambo mengi yamefanyika mazuri. Sasa hivi ukienda ofisi yoyote sasa hivi unaenda tu uhuru na ukienda unasikilizwa. Sasa hivi kila Mtanzania anathaminika. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya rais wetu, lakini pia sisi kama wazee ni maombi yetu kwamba Mungu amlinde, amtunze, amuhifadhi, na yale mema yote ambayo anayafanya yaendelee kupata kibali, lakini pia amuepushe mbali na watu wabaya. Mtu yeyote anapofanya mabaya ni mtu ambaye hapendi wenzake, Hapendi nchi yake, hathamini hata uzao wa tumbo lake. Lakini kama mtu unathamini, utatenda mema. Sasa rais wetu ameanzia kwa watoto wetu mpaka kwetu wazee. Sasa hivi wazee tunaishi kwa amani, tunafanya mambo yetu kwa amani, tunaheshimika. Hata hivi kuweza kutoa hata mawazo yetu, kuona tunaweza tukaongea sauti zetu zikamfikia rais. Kwa hiyo tunamuombea Mungu ambariki. Tunaomba nchi yetu ya Tanzania iendelee kuwa na amani, lakini bidii zake na juhudi zake, Watanzania tumshike mkono, tusimuache, tuendelee kuwa pamoja naye na tumuombee kama ambavyo kila anaposimama ameomba tuweze kumuombea, na tunaamini Mungu anamuona kwa sababu ndani ya moyo wake, ndani ya dhamira yake ni kuhakikisha Watanzania tunakaa kwa amani, tunaishi na tunatumia vilivyo vyetu. Hataki kuona tunanyanyaswa, hataki kuona tunaibiwa, hataki kuona tunakosa amani. Anatamani kuona kila Mtanzania anaishi salama na anapata haki zake. Kwa hiyo tunamwombea sana rais. Sisi kama wazee tuko nyuma yake, tutaendelea kuwa naye, na hata tukipata nafasi ya kuweza kuongea naye ana kwa ana, tuko tayari kuendelea kumtia moyo, kuendelea kumuombea hata ana kwa ana ili aweze kusikia maombi yetu. Tuko nyuma yake na tunamwombea na tunaomba nchi yetu ya Tanzania iendelee kulindwa kama ambavyo yeye amekuwa akiomba Mungu amlinde. Niseme juu ya bunge letu la Tanzania, tunampongeza sana spika wa bunge. Kwa kweli amefanya kazi kubwa. Tumeona, hatuendi bungeni sisi wazee tunaangalia, lakini tunasikiliza kwenye vyombo vya habari. Kwa kweli anafanya kazi kubwa. Ile kazi anayoifanya sio kazi ya lele mama, kuwaongoza watu ambao wamechaguliwa na wananchi, lakini wanaenda pale bungeni wanafanya fujo, wanakiuka, wanaharibu mambo mbalimbali. Lakini baba yule Mungu amemtia nguvu, ameendelea kusimama pamoja na wale wenye mapenzi mema, na bunge letu linaendelea kufanya kazi zake. Kwa hiyo spika pia tunamuombea na tunampongeza kwa kazi nzuri ambazo anazifanya. Bila yeye yamkini mambo mengine yasingekuwa yanaenda, lakini alisimama kidete. Hata kama kuna wapinzani, kuna mafedhuri ambao wanainuka katika bunge, wanatamani kuona fujo na uharibifu unatokea, lakini bado ameendelea kusimama, akalinda na akasimamia na akaongoza bunge. Kwa hiyo tunawaombea. Sisi wazee tuko nyuma ya serikali ya nchi yetu ya Tanzania, tukiwaombea na tukisihi Mungu aendelee kuonekana na kufichua wale watu wabaya ambao wamekuwa wakitamani kuharibu amani na mipango mizuri ya Tanzania.